Ili kuongeza ufanisi katika uzalishaji na utoaji wa huduma, wafanyabiashara na wamiliki wa kampuni za ndani na nje wanapaswa kujiunga na mpango wa Trade Finance ili wateja wao wasiathiriwe na matatizo yanayotokea katika kampuni. Mkurugenzi mtendaji wa NMB, Bezmeka Ineke, amesema benki yake ilianzisha mpango wa Trade Finance ambao hutoa dhamana kwa makampuni na wafanyabiashara ili kusaidia ukuaji wa biashara na uchumi wa nchi. Amesema kupitia mpango huo wafanyabiashara wanaoagiza na kusafirisha bidhaa nje ya nchi pamoja na kampuni za kandarasi na huduma zingine wanapatiwa dhamana, mkopo nafuu kwa ajili ya malipo na mkopo kwa ajili ya biashara pale inapobidi. Amesema mpango huo huongeza ustawi wa kampuni na uchumi wa wafanyabiashara, lakini pia ni njia inayotumiwa na benki hiyo kuunga mkono juhudi za serikali katika kujenga uchumi wa viwanda.
Customers who are doing import and export, and customers who have receivables and need financing of those receivables, and customers who would like to mitigate some of their risks.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha biashara na fedha wa benki ya NMB, Linda Tegisa, amesema mpango wa Trade Finance ulioanzishwa mwaka 2012 kwa ajili ya kuziwezesha kampuni na wafanyabiashara kuendelea na biashara zao na utoaji wa huduma, huku wakitoa uhakika wa huduma kwa wateja wanaofanya biashara na kampuni ambazo zimejiunga na mpango huo.
Ya documentary collection. Hii ni product ambayo benki inachukua jukumu la ubadilishaji wa nyaraka dhidi ya malipo. Kwa mfano, unaweza kuwa na muuzaji ambaye yuko nje ya nchi, tuseme India, alafu pia una mnunuaji wa bidhaa hapa Tanzania. Sasa kulingana na kwamba hawa watu wawili hawajifahamiani, wanataka benki iingilie kati kuhakikisha kwamba hizo nyaraka ambazo zinahusiana na bidhaa ambazo zitazosafirishwa kuja Tanzania hazitatolewa kwa ajili ya clearance ya hiyo mizigo mpaka huyo mteja atakapolipa.
Tangu kuanzishwa kwa mpango huo, NMB imezihudumia kampuni nyingi za kandarasi kutoka nje na ndani ya nchi, pia wafanyabiashara wa huduma na wasafirishaji wa bidhaa kwenda nje ya nchi na waagizaji.